Okay, bwana, ukizungumzia sajili ambazo Simba Sports Club wamezifanya msimu huu na ni sajili pendwa kwa sasa, huwezi kuacha kuitaja sajili ya Deborah Fernandes ambapo hapo awali kipindi anatambulishwa watu wengi waliweza kubeza na watu wengi waliweza kusema kwamba Simba Sports Club bwana wanapenda Marastafarian, lakini katika siku ya Simba Day aliweza kuonesha chochote ama kidogo kitu alicho kuwepo nacho, na mashabiki wa Simba Sports Club walionyesha kumwamini tangia mechi ya kwanza, na amekuwa na mwendelezo mzuri katika mechi after mechi, na ameonyesha kabisa kuna kitu ambacho atakisaidia katika kikosi cha Simba Sports Club kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, yani hapa namaanisha NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup, Mapinduzi Cup, lakini kufanya vizuri pia katika kombe la shirikisho. Lakini leo hii bwana, kuna story ambayo imeweza kutrendi kinoma noma, lakini pia imeweza kwenda viral, lakini pia kuzua gumzo kumuhusu Deborah Fernandes. By the way, kwanza kabisa nipende kukushukuru wewe ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakacho kujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, leo hii uongozi wa Simba Sports Club umeweza kushare nasi kitendo cha Deborah Fernandes kujitenga katika mlo na kusema kwamba mlo ambao yeye ana uhitaji ni tofauti kidogo na wachezaji wengine. Hili itakuwa sio jambo la kwanza ama itakuwa sio mara ya kwanza kwa mchezaji kama Bruno Fernandes, I mean Deborah Fernandes kufanya hivi. Tumeshuhudia masuperstar wengi wamekuwa wakifanya diet, lakini pia wakichagua aina ya vyakula ambavyo wao wanaamini vitawasaidia kujenga afya, lakini pia kuendeleza performance yao viwanjani na kufanya vizuri. Lakini Deborah Fernandes kwa kibongobongo bwana, imeonekana kama vile ni jambo la ajabu, lakini uongozi wa Simba Sports Club umeweza kushare nasi tu kama story ama updates ya mchezaji Deborah Fernandes. Tumeshuhudia updates mbalimbali kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakifanya mazoezi mchana, usiku, asubuhi, mapema, lakini pia tumeshuhudia vitu mbalimbali, lakini tu ni katika kuchagiza issue nzima ya soka. Issue nzima ilikuwa kama hii hapa ambayo nimeamua nami ni share na wewe muda wangu wa nguvu. Asante sana, I'm out. Ciao.